Mwenyezi Mungu katika Suratul A'raf 96 anasema, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Allahu akbar. Walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Walau anna ahla alqura, na lau watu wa nchi, na lau watu wa mji, na lau watu wa Dar es Salaam, na lau wa Tanzania, na lau wa Afrika, na lau bara la Afrika, na lau walimwengu, na lau watu wanaoishi hapa duniani wangemuamini Mwenyezi Mungu ukweli wa kumuamini, la fatahna alaihim barakatin minas sama, tungewafungulia baraka kutoka mbinguni, huwezi kuamini. Tungewapa kila kitu. Si wana tatizo la mvua? Mvua ingekuwa inawashukia midraran, matone kwa matone, malita kwa maji, ingekuwa tatizo la maji hakuna. La fatahna alaihim barakatin minas sama, sio minas samai wal ard. Ingekuwa ukifungua ardhi mita 3 mita 5 tayari maji yanapatikana. Lau watu wangekuwa na imani ya kisawasawa, watu wangekuwa wa kweli, watu wangekuwa waaminifu, watu wangekuwa hawanyanyui miguu yao mpaka wahakikishe, je, hapa ninapoweka mguu Mungu anaparidhia? Hiki ninachokula ninachoweka tumboni na wanangu, Mungu yuko radhi nacho? La fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Kusingekuwa na tatizo la umeme, kusingekuwa na tatizo la maji, kusingekuwa na hali mbaya ya maisha, mambo yangekuwa mazuri. Lakini walakin kadhabu, lakini watu si wa kweli. Wamesema tu tunamwamini Mungu, tunamwamini Mtume, tunawaamini Ahlul Baiti, tunampenda Jaafar Sadiq, lakini kadhabu, watu si wa kweli. Vitendo vyao na maneno yao ni tofauti, wanachokisema sio wanachokitenda. Fa akhadhnahum bima kanu yaksibun. Kwa hiyo tunachokifanya ni nini? Tunawaadhibu, tunawatia adabu. Kwa hivyo ndugu zangu, kama sisi tunampenda kweli Mtume Muhammad, kama kweli tunawapenda Ahlul Bait, basi tumtangulize Mungu katika mambo yetu. Ittaqullah, yoyote tunayoyafanya Mungu awe ni nambari 1. Hilo litatupa taufiki kubwa.